Good. Zamaradi Mtetema.
Mm.
Kwanza hongera sana na karibu kwa wewe kuwepo kwenye usiku wa leo wa tukio la miaka 30 la muziki wa Sugu. Binafsi kama mwanamke, kumuona rais akiwepo kwenye tukio la kimuziki imekupa picha gani kwa maana ya heshima katika muziki Tanzania?
Imeonyesha anathamini tasnia na ni mtu ambaye anaelewa mchango wa wanatasnia. Kuna watu wengine wanabeza bila kujua kwamba tasnia ina mchango mkubwa sana kwenye jamii, ikiwemo wanamuziki, wanafilamu na watu wengine. Na binafsi mimi nimekuwa nikifanya harakati za wasanii, naelewa sometimes unaweza kukutana na viongozi ambao labda hawaelewi kabisa, wanachukulia wasanii kama ni watu wa ajabu, watu wa chini, watu ambao labda hawastahili kukaa meza moja na watu wa namna fulani. So kwa Mheshimiwa Rais kufika sehemu kama hii inaonyesha tu kwamba ni mtu ambaye anaelewa mchango na anathamini mchango wa wasanii.
Mbali na kuwa rais ametokea hapa, lakini amelihutubia taifa akiwa hapa na akatoa baadhi ya maagizo na maelekezo mawili matatu, kwa maana turekebishe wapi ili tuweze kufika sehemu ambayo ni nzuri. Kulihutubia taifa kwenye jukwaa la hip hop ama la muziki, itafsirikeje kwa watu ambao pengine hawajaelewa moja kwa moja uwepo wa rais usiku wa leo?
Nafikiri jibu ni lile lile, ameheshimu, ni heshima, ameheshimisha kwamba ni sehemu ambayo inastahili yeye kuongea lolote ambalo ana uwezo wa kuliongea. Yes.
Brother Sugu sasa yeye mwenyewe alijitoa akafanya kitu ambacho kwake alikuwa anaamini ni ndoto, lakini imetimia. Nilipozungumza na Fid Q akasema hii tukio la leo liwe na tafsiri kwamba all dreams are valid. Kwako sasa tutarajie kitabu Bi Zamaradi, maisha yako na tasnia na harakati zote ambazo umekuwa ukizipitia zikiwemo changamoto na mafanikio.
Kitabu cha inshallah, inshallah. Siwezi kuahidi lakini ni plan ambayo naitamani pia. Yeah.
Hii imekupa msukumo wa kufikiri hilo?
Msukumo nilikuwa nao kabla ya hii na nafikiri nishawahi kuongea kwamba nitakapokuwa tayari kuna kitu ambacho nitakifanya, lakini hii inachochea tu kuona kwamba okay, watu wanafanya vitu na ni muda wa kufanya vitu vikubwa. So mimi nimpongeze zaidi, nafikiri leo tumeongelea Sugu zaidi kwamba amefanya kitu kikubwa. The Dream Concert imekuwa ni kubwa na imekuwa na heshima na hadhi. Yes, yeah.
Rais akazungumzia juu ya upendo pia kwa wasanii na watu wote wanaoshirikiana kwenye sanaa, na tukataka kuwakumbusha tu kama alivyowakumbusha Mheshimiwa Rais. Tunadhani wapi tuongeze maana ya upendo ili tuweze kutofautisha competition na vita.
Nadhani upendo ni swala binafsi sana. Unajua kuna ile wanasema una uwezo wa kumchukua ng'ombe ukampeleka kwenye ziwa lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Kwa hiyo mimi nadhani tuwe tunashirikiana tu, tuwe tunapeana support. Upendo ni swala binafsi. Siwezi kukulazimisha kunipenda, huwezi kulazimishwa mimi kukupenda, lakini ni upendo ni naweza nikasema ni silaha na ni kitu ambacho kingeweza kutoa mambo mengi sana, kwa sababu ni kitu ambacho hata Mungu mwenyewe ametuamrisha upendo, lakini sasa kwa bahati mbaya ni kitu ambacho huwezi kuforce, ni maamuzi binafsi. Yes. Yeah.
Sisi tukushukuru Mheshimiwa.
Asante sana.
Asante.